Karibu tena kwenye Chumba cha Demokrasia. Kama ilivyo ada, tumekutana hapa chumbani kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na demokrasia na ushiriki pamoja na ushirikishwaji wa wananchi kwenye michakato ya demokrasia. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunafahamu miongoni mwa kundi kubwa ambao wanatarajiwa kushiriki kwenye uchaguzi huu ni kundi la vijana. Tafiti zinasema wazi kwamba kundi la vijana ndio kundi ambalo linachukua idadi kubwa sana ya idadi ya wananchi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tunatarajia kuwa na idadi ya vijana wengi sana ambao wanakwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mara yao ya kwanza, lakini pia vijana wengine ambao unakwenda kuwa uchaguzi wao mara pili na mara tatu na mara nne kwenye michakato hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Chumbani leo tunaye kijana mwanaharakati, lakini pia mwenyekiti wa jukwaa la vijana kwenye ubalozi wa Switzerland, ndugu yangu Edward Masele. Karibu ujiunge nasi. Karibu tena katika Chumba cha Demokrasia. Kama nilivyokutambulisha awali, leo tunaye mgeni wetu mwenyekiti wa jukwaa la vijana kupitia ubalozi wa Switzerland, lakini pia kijana mwanaharakati, ndugu yangu Edward Masele. Edward, hii ni mara ya kwanza kushiriki kwenye Chumba cha Demokrasia, sio?
Yeah, ni kweli.
Unajisikiaje kuwa chumbani leo?
Najisikia fahari sana kukutana kwenye chumba hiki ambacho nahisi mambo mengi mnajifunza kupitia chumba hiki cha demokrasia, lakini naona kama ni jukwaa pekee la vijana kuweza kuwasilisha mawazo yao.
Asante. Ukiwa kama mwenyekiti sasa wa jukwaa la vijana kwenye ubalozi wa Switzerland, mnafanya shughuli gani kule sasa kwenye kuchagiza ushiriki na ushirikishaji wa vijana kwenye michakato mbalimbali ya kidemokrasia?
Asante. Kwanza tuna majukumu kadhaa, lakini mojawapo ya majukumu kama vijana ambao tunafanya kwenye ubalozi wa Switzerland, namna gani kuwashauri kama balozi kuendelea kuwekeza zaidi kwa vijana wa Kitanzania, lakini pia kuendelea kuwapa fursa kadhaa ambazo zinakuwa zipo ndani ya ubalozi na miradi kadhaa ambayo wamekuwa wakiendesha kama ubalozi wa Switzerland nchini Tanzania.
Asante Edward. Mwaka huu, mwaka 2024, tunakwenda kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na tumesha ona kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zimeweza kutoka, kwa maana kanuni za mwongozo zile, lakini pia tangazo la uchaguzi limeweza kutoka chini ya Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kwa maana wao ndio wanakuwa na jukumu la kuweza kuratibu uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Mkiwa kama vijana, mmejiandaaje kuelekea kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa?
Asante. Kwanza tunatarajia kuona vijana wengi wakijitokeza kushiriki kwenye nafasi za uongozi, hasa kwenye nyadhifa ambazo zinapatikana, kusema mwenyekiti na viongozi kadhaa ambao ziko ndani ya serikali za mtaa. Tunatamani kuona vijana tofauti tofauti kwenye maeneo kadha wa kadha wakiweza kushiriki hizi nafasi, lakini pia kuwa na wawakilishi au kuwa na wawakilishi wa vijana wengi ambao watazishika hizi nafasi za uongozi. Wataenda kutia nia kugombea na wengine waweze kuwa na kupata fursa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo tunatarajia au kama vijana tunatarajia yetu makubwa ni kuona vijana wanaingia kwenye nafasi za kiuongozi za serikali za mitaa.
Matarajio ni kuona vijana wanaingia kwenye nafasi za kimaamuzi katika serikali za mitaa ambao uchaguzi wake ni mwezi Novemba mwaka huu, mwaka 2024.
Yeah. Wa 11.
Edward, tafiti zinaonyesha kumekuwa na ushiriki mdogo wa vijana kwenye michakato ya kimaamuzi, ya sasa michakato ya kichaguzi. Vijana wamekuwa wana tabia ya kujitokeza kwenye michakato ya awali, kwa sababu uchaguzi ni mchakato na mchakato unakuwa na vitu vingi sana. Miongoni mwa shughuli za mchakato wa uchaguzi ni kwenye zoezi la kujiandikisha ama uandikishaji ama uorodheshaji wa wapiga kura.
Kujiandikisha.
Tumeona uchaguzi wa mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana walihamasika kuweza kujitokeza kuwa kujiandikisha kwa maana ya kuorodhesha taarifa zao waweze kuwa wapiga kura. Lakini kwenye kujitokeza kupiga kura kwa maana ya siku ile ya kupiga kura kumekuwa na changamoto. Ninyi mkiwa kama wadau ambao mnafanya kazi kwenye sekta hii kuhamasisha vijana waweze kuwa na ushiriki mpana na thabiti kwenye hii michakato, unahisi Edward, changamoto hasa ni nini ambayo inafanya vijana washindwe kuwa na ushiriki mpana kwenye michakato hii ya uchaguzi, hasa hasa mchakato wa kupiga kura ile siku ya mwisho ile?
Asante. Kumekuwa na changamoto nyingi hasa kwenye upande wa vijana, wakati mwingine wanachukulia kawaida, lakini pia kukosa elimu ya nini wajibu wao kama vijana kuweza kushiriki kwenye kupiga kura, hata wao wenyewe kupambania zile nafasi ambazo wamekuwa wakigombania. Lakini changamoto nyingine ni rasilimali.
Tunaona ni vijana wachache ambao wanaweza kumudu. Tunatambua kwamba mchakato wa uongozi lazima kidogo uwe vizuri kimasuala ya financial. Kwa hiyo pia rasilimali zimekuwa changamoto au duni kwa kama vijana, imesababisha wengine washindwe kufikia yale malengo yao au matarajio yao ambayo wamekuwa wakiyaweka. Lakini hasa hasa pia na elimu kuwa duni, na wakati mwingine ile support ya jamii inaonaje, inawapa uaminifu gani, nguvu ipi ambayo inawapa hao vijana. Kwa pia hizo nazo ni mojawapo ya changamoto ambazo zinasababisha vijana kadhaa wakashindwa kuweza kufikia malengo. Inawezekana wakawa na nia, lakini ule uthubutu sasa wa kuyatimiza yale malengo yao unakuwa ni mchache sana.
Umekuwa Okay, asante Edward. Umeeleza vizuri sana changamoto ambazo zinafanya vijana waweze kuwa na ushiriki duni kwenye michakato hii ya kimaamuzi ya sasa, michakato ya kichaguzi. Miongoni mwa changamoto ambayo umeizungumzia ni ukosekanifu wa elimu, elimu ya kujua wajibu.
Yeah.
Naomba niongezee hapo haki na wajibu, kwa sababu uchaguzi ni michakato ya kiraia, na tuko darasani tunasoma, tunajifunza masuala mazima ya uchaguzi, tunajifunza kumradhi masuala mazima ya uraia.
Wajibu wao. Haki na
Tuliambiwa uraia wa vitu viwili, una haki na wajibu wa mwananchi. Kwa hiyo tuna haki ya kushiriki, lakini pia tuna wajibu wa kutekeleza, kwa maana ikiwemo kujiandikisha na vitu. Lakini miongoni mwa changamoto nyingine pia ambayo umesema ni ukosefu wa rasilimali ya vijana kuweza kuwafanya wawe na ushiriki thabiti na mpana kwenye hii michakato ya kiuchaguzi. Sasa mwaka huu tuna uchaguzi Edward. Changamoto tumeziona kwenye uchaguzi uliopita. Ipi ni rai yako kwa vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa katika nafasi zote au katika michakato yote ya uchaguzi, kuanzia kwenye kujiandikisha? Tumeona muda sio mrefu hapa, sio muda mrefu, juzi tu Wizara ya TAMISEMI ambayo ina jukumu la kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa umeweza kutoa wito kwa azaki, asasi za kiraia, kuweza kuomba kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, sawa, kuweza kuandaa vijana na wanawake, watu wenye ulemavu kwa ujumla, wananchi wote waweze kuwa na ushiriki mpana kwenye uchaguzi huo. Sasa kwa upana zaidi juu ya mamlaka, na ikasema wazi kwamba mamlaka ya nchi itatokana na wananchi, ikaenda mbali zaidi kwamba mchakato ambao utakaotumika ni mchakato wa kupiga ama kupigiwa kura, kwa maana mchakato wa uchaguzi. Na tunafahamu Edward, ili mradi uweze kushiriki kupiga kura ni lazima uwe na miaka kuanzia 18, lakini ili mradi uwe mpigi wa kura katika ngazi ya, kwa kuwa tunakwenda tunazungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana ujumbe, lakini pia wenyekiti wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji na hata wenyekiti wa miji midogo, ni lazima uwe kuanzia miaka 21. Uone hii inanyima pia fursa kwa vijana kuweza kushiriki kwenye hizi nafasi za kimaamuzi, kwa sababu kama umri wangu miaka 18 unaniruhusu niweze kuchagua, nimeaminika kwamba na akili timamu naweza kuchagua, kwa nini nisiweze kuwa kupata hii nafasi ya kuweza kugombea kwenye hizi nafasi? Edward, upi mtazamo wako kwenye hilo ndugu yangu?
Asante. Nafikiria ni kwamba ni mojawapo ya changamoto ambayo imeendelea kuikumba au kukumba jamii yetu kwa miaka hiyo ambayo imeweka kulingana na katiba na sheria ambazo zimeweza kuweka. Lakini kwa nafasi ambayo tumepewa kama vijana kuanzia miaka hiyo 21 na kuweza kuendelea, mimi bado inatosha kuweza kushiriki kwenye hizi nafasi, huku tukiendelea kama viongozi kuona namna gani tunaishawishi serikali pia kuweza kushusha kidogo kuanzia miaka 18 nao pia waweze kupata hizi nafasi za kuweza kugombea kama kuchaguliwa kama vijana.
Bado inatosha.
Lakini kwa miaka hiyo bado tuna uthubutu wa kuona kuna kundi kubwa la vijana ambao wanaweza kujitokeza wakaenda kugombea hizo nafasi za serikali za mitaa.
Kwa maana kuanzia miaka 21 mpaka 35 kwa mujibu wa sera yetu.
Kwa hiyo tunaona inawezekana kujitokeza kwa wingi kiasi fulani, unaweza kuona tuna wawakilishi wengi wa vijana ambao wanaweza kuwa ni viongozi wa serikali za mtaa, wenye viti na viongozi kadha wa kadha ambao watakuwa kwenye hao maeneo.
Asante Edward. Kwa kumalizia sasa, upi ni wito wako wa vijana, kwa kuwa umezungumza kwa upana, kumekuwa na changamoto nyingi, lakini bado mnatamani kuona vijana wanashiriki kwa upana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaelekea kwenye zoezi pia la uandikishaji ama uboreshaji pia ama uorodheshaji wa wapiga kura pia kwenye serikali za mitaa, kwa sababu ili mradi uweze kupata haki ya kupiga kura ni lazima uweze kujiandikisha kutokuwa mpiga kura. Sawa. Kipenga kikipulizwa na TAMISEMI kwa maana tawala za mikoa na serikali za mitaa ambao wana jukumu la kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa. Kipenga kikipulizwa, daftari ama utaratibu ambao wa uandikishaji ama uorodheshaji wa wapiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ukianza, Ipi ni rai yako kuelekea kwenye mazoezi kama hayo, kwa sababu hauwezi kushiriki kuwa mpiga kura mpaka uweze kutimiza kwanza wajibu wako wa kuweza kujiandikisha, na muda sio mrefu TAMISEMI watatoa njia ama utaratibu wa namna gani watu waweze kujiandikisha ili mradi kuwa wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yapi ni maoni yako kwa kumalizia kabisa, na unawashauri vipi wananchi ya sasa vijana?
Asante. Asante. Mimi maoni yangu kwanza, ili tuweze kufikia malengo ya kuwa viongozi, lazima kwanza tuweze kupitia hizi michakato yote ambayo imewekwa na serikali, tukajiandikishe, tusiwe na pingamizi huko mbele, kwa sababu inawezekana usijiandikize huko mwanzo, lakini baadaye ukataka kuwa kiongozi ukashindwa, kwa sababu huko mwanzo sehemu fulani hukupita. Lakini kama tukijiandikisha, michakato yote ya serikali ambayo imeweza kuwekwa, tukapita huko kama vijana, tukawa baadaye huko kwenye nafasi ya uongozi, inawezekana tusiwe na vikwazo vya kushindwa kufikia yale malengo yetu. Kwa hiyo rai yangu kama kijana, naomba vijana wote muweze kujitokeza mkajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura, lakini pia mjiandae huko sasa kwa ajili ya kushika hizo nafasi ambazo zipo kwenye maeneo yenu.
Asante sana Edward, umeupiga mwingi sana mtaani wanasema. Hakika jukwaa la vijana la ubalozi wa Sweden umepata mwenyekiti imara, mwenyekiti ambaye anafahamu nini mahitaji ya vijana, changamoto za vijana. Ndugu mfuatiliaji wa Chumba cha Demokrasia, tulikuwa na Edward Masele leo hii ndani ya Chumba cha Demokrasia, na nina imani kwamba umejifunza mengi na umehamasika kuweza kujitokeza kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa wa mwaka huu, mwaka 2024 mwezi Novemba. Mpaka wakati mwingine, asante.